Shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF limetangaza kuufungia kwa muda uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Sababu za kufungiwa ni kutokana na kupungua kwa ubora wa eneo la kuchezea, yaani almaarufu kama pitch. CAF imeagiza maboresho yafanyike haraka ili kufikia viwango vinavyotakiwa na kuepuka kufungiwa kwa muda mrefu. Mechi ya robo fainali ambayo ya robo fainali kombe la shirikisho la CAF, yani CAF CC, kati ya Simba na Al Masry iliyopangwa kuchezwa Aprili 9 inahitaji kutumia uwanja mbadala. TFF imetakiwa kutuma jina la uwanja mbadala ifikapo Machi 14, 2025. CAF imefanya ukaguzi wa uwanja huu Machi 20, itafanya ukaguzi wa uwanja wa Machi 20 kabla ya kuamua kama utaendelea kutumika au la. Uwanja wa Benjamin Mkapa pia umepangwa kutumika kwa ajili ya fainali za CHAN Agosti 2025. Na hivi ndivyo ambavyo wameweza kufunga uwanja huo kutokana na kukosa ubora kwenye eneo la kuchezea almaarufu kama pichi, ambavyo kama inavyoonekana hapo kwamba ni pichi ambayo inaonekana imeharibika zaidi na imepoteza ubora wake, hivyo wameamua kuufunga na kufanya marekebisho, hivyo uwanja huo hautaweza kutumika kwenye mechi ya robo fainali ya kombe la shirikisho baina ya Simba na Al Masry ambao itafanyika tarehe 9 Aprili.